E bwana, ukipita kwenye ukurasa wa Instagram wa Wema Sepetu amekuwa akipokea maneno makali sana kutoka kwa mashabiki, na hii ni baada ya mashabiki kuweka mgomo kwa kutokuwa sapoti wasanii. Na tulimwona bwana juzi kati ya Alikiba aliachia ngoma yake, lakini baada ya muda aliweza kuishusha, na hii ni baada ya mapokeo kuwa madogo sana. Lakini Wema Sepetu bwana, yeye anakuambia anapost na hajali chochote, licha ya maneno ya kuwa makali sana, lakini anaendelea kuposti na wala haangalii comment za watu. Yeye anakuambia kama ukitaka kumwani follow mwani follow tu, lakini yeye hatoacha kuposti, kwani account ni yake, page ni yake, na atafanya kitu chochote ambacho anajisikia yeye kukifanya. Ni tena nitakusomea ujumbe ambao Wema Sepetu ameuposti sasa hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini pia nitakusomea comment za mashabiki ambazo wamemwandikia Wema Sepetu. Kupitia ukurasa wa Instagram Wema Sepetu ameposti picha yake akaambatanisha na ujumbe ambao unasomeka hivi: kiukweli mpaka sasa hivi sioni kitu au comment yoyote ambayo inaweza ikanirudisha nyuma au kunikatisha tamaa, kwani mimi nimeanza kutukanwa nikiwa bado mdogo sana. Kwa hiyo sitetereshwi na maneno yenu, naendelea kupambana, lakini pia nawasisitizia kuwa sitoacha kumsapoti mama hadi niingie kaburini. Mama anafanya vitu vikubwa sana hapa, namaanisha Rais Samia Suluhu Hassan anafanya vitu vikubwa sana, lakini nyie ambao mnapenda kukosoa kwa kila kitu hamwezi kuona. Kiukweli mimi moyo wangu nimeshautoa, nitaendelea kumsapoti leo hadi kesho kiama, sitoacha. Nyie andikeni mnachokiandika, nitukaneni kila aina ya matusi, lakini pia niwaambie kwamba hakuna jipya kwa upande wangu. Wema Sepetu hajaishia hapo. Ukiangalia kuna picha nyingine ambayo ameiposti akiwa anacheza, akiwaonyesha mashabiki kwamba yeye hajali kulingana na komenti zao kwamba pengine zinaweza zikamuumiza au zikamtoa kwenye mudi. Yeye anakuambia kwamba mimi sijali, endeleeni kuandika mnachokiandika. Naenda kukusomea bwana komenti za mashabiki wanamwambiaje Wema Sepetu kulingana na hichi kitu ambacho amekiandika hapa. Bwana, comment ni nyingi sana, nitasoma chache kulingana na muda wenyewe, maana nikisoma nyingi hatuwezi kumaliza sasa hivi. Huyu anamwambia kwamba shobo tu kunyanyua miguu ubebe mimba hakuna. Kuna huyu hapa ambaye anamwambia kwamba kwa kuwa hujaenda leba huwezi elewa machungu tunayoyapitia. Kuna huyu hapa anamwambia kwamba Wema, inabidi ujifunze kwa wadogo zako akina Nana Dolls kupitia mambo ambayo wanayafanya. Sikutegemea kwamba unaweza ukawa na utoto kiasi hicho. Kuna huyu hapa ambaye anakuambia kwamba kina Paula sasa hivi wao ndo wenye mji wao, wewe tulia, umeshazeeka. Kuna huyu hapa ambaye anakuambia kwamba kiukweli nilikuwa nampenda sana Wema Sepetu, lakini kwa sasa hivi simpendi hata kidogo, kwani mambo ambayo anayafanya anazidi kunitoka kila leo. Kuna huyu hapa ambaye anasema kwamba Wema Sepetu angejifunza kwa kina Kajala, kina Anti, haya yote ambayo anayafanya wala yasingetokea endapo angekuwa anajifunza kupitia wengine wanayoyafanya. Kuna huyu hapa ambaye anakuambia kwamba Wema Sepetu anazeeka, hana mtoto wala nyumba, angetulia akapata chochote kitu cha uzee. Bwana, comment nyingi, kila mtu anasema lake, nikisema niendelee kusoma zote hatutomaliza leo. Bwana, nikuachia mtazamaji wa LizzyMedia utuambie kwamba hichi ambacho mashabiki wanamwandikia Wema Sepetu ni sahihi au sio sahihi.